Huu ni moja ya mradi mkubwa ambao unatekelezwa na mamlaka ya maji hapa Dodoma kwa maana ya DUWASA. Na mradi huu uliopo hapa Nzuguni ambao umetekelezwa kwa awamu ya kwanza na awamu ya pili. Moja ya mradi ambao awamu ya kwanza umegharimu zaidi ya bilioni 4 fedha halali za Kitanzania, ambao kimsingi umeongeza uwepo wa upatikanaji wa maji kwa asilimia 11. Wakazi zaidi ya 75,000 waliopo hapa Nzuguni wanapata huduma ya maji safi na salama kutokana na mradi huu ambao unatekelezwa hivi sasa. Lakini vivyo hivyo, si tu wakazi wa Nzuguni ambao watanufaika na mradi huu, wapo wakazi wa eneo la jirani, unazungumzia Ilazo, unazungumzia Swaswa. Kwa hiyo unaweza kusema ni zaidi ya kile ambacho kimetathminiwa kwamba si tu wakazi wa Nzuguni, lakini faida ya mradi huu iwapeleke pia kwa wakazi wengine ambao watanufaika. Nikueleze tu ya kwamba mradi huu umetekelezwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ni zaidi ya bilioni 4, lakini zaidi ya wakazi 75,000 wa eneo la Nzuguni pamoja na pembezoni ya eneo hili Ilazo, Swaswa na maeneo mengine. Lakini awamu ya pili, utoshelevu wa mradi huu umewekezwa hapa zaidi ya bilioni 10.8 ambazo kimsingi zimesaidia kujengwa visima vitano, ambao visima hivi vitano pamoja na mabomba makubwa yatakayopeleka moja kwa moja maji kwenye tanki, ambalo kimsingi visima hivi vitano vinaleta ujazo wa lita milioni 14. Imagine wakazi wa Nzuguni, kwa sababu ni eneo ambalo kadri siku zinavyokwenda watu wengi wanakuja hapa. Miundombinu kama hii inawekwa na serikali kuhakikisha kwamba huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama hapa Dodoma ni mwa mwa mwa. Unazungumzia zaidi ya lita milioni 7 sasa hivi ambazo utekelezaji wa miradi mbalimbali inafanya Dodoma iweze kuwa na wingi wa maji, mbali ya kuwa Tanzania hivi sasa ama miaka 10 ijayo tunahitaji ujazo wa lita bilioni 80. Miradi hii inasababisha kuleta tabasamu na hadithi nzuri kwa watu wengi ambao wanahitaji huduma ya maji safi na salama. Dodoma, maji ni mwa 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 mwa. Mimi ni Ali Kashmiri, unionapo kuna jambo, na huu ni mradi wa Nzuguni.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia jinsi ilivyo. Sasa tumefika Dodoma kama ilivyo kawaida, tunabisha hodi ili wenyeji waweze kutupokea, na tumepokelewa hapa na tunazungumza na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa huu wa Dodoma, fahari ya Tanzania, Mheshimiwa Rosemary Senyamule. Mheshimiwa, nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Dodoma kwema, fahari ya Tanzania inaendelea kuwa fahari yetu.
Kwema, tuko vizuri sana, kila siku inaimarika
Mambo yanaenda vizuri.
sana.
Sawa, basi tutumie nafasi hii tena kwa wakati mwingine. Tangu tumezungumza naye muda kidogo umepita. Mambo mapya Dodoma, wale ambao wanatamani kuendelea kuja Dodoma kwa ajili ya shughuli mbalimbali, Dodoma inaendelea kukua. Kwa nini watu waje Dodoma?
Tunaposema Dodoma fahari ya Tanzania, kwanza ni makao makuu ya nchi ya Tanzania, lakini pia si makao makuu ya maneno tu, ni makao makuu kwanza kwa huduma zinazopatikana Dodoma, kwa uzuri wake, kwa miundombinu na kila kitu. Niwakaribishe sana sana watu wote Dodoma, kwa maana ya kuwa Dodoma inafikika na miundombinu ya aina zote. Sasa hivi unaona SGR Dodoma inafikika. Uwanja wa ndege mlikuwa mnasafiri mchana mwisho saa 12, sasa hivi mnasafiri usiku sababu kuna taa zimewekwa kwenye uwanja wetu mdogo. Lakini mradi mkubwa, uwanja wa kisasa wa kimataifa unaendelea na ujenzi na imefikia hatua nzuri tu ambayo huenda mwaka kesho tukaanza kuutumia. Lakini tunasema hatuna bahari, lakini tuna bandari ya nchi kavu pia inaendelea na ujenzi, ambayo nayo kwa neema ya Mwenyezi Mungu wala Disemba itakamilika, tutaanza kuleta mizigo, makontena yanaanza kushushwa Dodoma. Lakini Dodoma ina barabara ya mzunguko ambayo Tanzania nzima sijaisikia isipokuwa Dodoma. Kwa hiyo haya mambo unapoyaona unasema hapa kweli ni fahari ya Watanzania. Sasa hivi tunapokea wageni wengi Dodoma wakija kwa ajili ya utalii wa ndani, sio utalii wa wanyama, hapa ni utalii wa majengo ya kisasa ambayo yanaendelea kujengwa kwa kasi kubwa sana na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amedhamiria kuifanya Dodoma kuwa mji wa kipekee. Tunajua mji wa serikali unaendelea na ujenzi na baadhi ya wizara kama tatu zimeshahamia pale, huduma zote zinapatikana na wizara nyingine zinaendelea na ukamilishaji. Lakini yako majengo ya taasisi za serikali kama ambavyo mlikuwa mmesikia kuwa taasisi zote sasa ukiacha zile ambazo zina sababu za msingi zimeshahamia Dodoma. Zile taasisi zimepewa fedha za kujenga majengo ya kisasa ambapo mengine yamekamilika na mengine yako kwenye hatua za mwisho za ukamilishaji. Lakini tunafahamu kwa Dodoma kuna muhimili haujawahi kuwa na makao makuu, muhimili mkubwa kabisa, muhimili wa mahakama ambao pia katika awamu hii walipewa fedha nyingi za kujenga Jengo lenye hadhi ya muhimili wa mahakama. Jengo lile sasa liko hatua za mwisho kabisa, ni kama vile limekamilika, ambalo pia halipatikani Tanzania wala Afrika. Ni jengo la kisasa, ni na namba 6 duniani kwa ubora. Kwa hiyo unaona una mambo ukisema Dodoma ni fahari ya Watanzania hutayapata popote.
Okay.
Lakini huduma pia zimeimarika katika mkoa wetu wa Dodoma, huduma za elimu, huduma za afya, lakini huduma za barabara. Leo tunaongelea maji mwa mwa mwa, na Dodoma ndiko tunakoelekea. Kwa kweli hata Dodoma sasa hivi wawekezaji walikuwa wanaogopa kuja, wanasema maji hakuna. Sasa hivi tuna viwanda vikubwa vinaendelea kuwekezwa Dodoma na vingine vimeanza kazi kwa sababu maji yanapatikana, umeme unapatikana na huduma zingine zote ambazo wananchi wanazihitaji na wawekezaji wanazihitaji. Kwa kweli Dodoma ni mji wa kisasa ambao haufanani na mji mwingine wote, sio tu Tanzania lakini hata Afrika Mashariki. Ni mji ambao umepangwa, na bahati nzuri kwa sababu Mheshimiwa Rais ameamua kuwekeza pia kuupa hadhi yake kama ulivyo kwenye mpango. Dodoma ni fahari ya Watanzania.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameiuza hivyo Dodoma kwa namna hiyo. Kwa hiyo kama wewe ni mwekezaji kwenye sekta yoyote ile unakaribisha Dodoma. Kama alivyosema, unaweza kuja Dodoma sasa hivi. Zamani ulikuwa ndege moja tu
Na ilikuwa mchana tu.
mchana peke yake, lakini sasa hivi hata usiku unaweza kutua. Kuna SGR, unaamua uje asubuhi au uje jioni. Kwa hiyo Dodoma mambo ni mazuri. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo umeeleza, Dodoma inaendelea kukua, lakini tunafahamu kwamba kipindi cha nyuma hapo wakati ndio imeanza nchi kuhamia Dodoma, kulikuwa na changamoto sana ya maji. Watu walikuwa wakilalamikia sana hali ya upatikanaji wa maji. Ulikuwa ukipita huko mtaani unakuta mafoleni, watu wamepanga pale wanasubiri maji, lakini anaweza kakaa siku nzima asipate maji. Kwa sasa hali ya upatikanaji wa maji ikoje? Kwa sababu kama ulivyoeleza kuna wawekezaji wanaendelea kuja kuwekeza, Watanzania tu wenyewe wanaendelea kuhamia Dodoma kutokana na ufahari wake wa Tanzania, wa Dodoma. Kwa hiyo hali ikoje?
Ni bahati nzuri kuwa kama nilivyosema, dhamira ya serikali na hasa kiongozi wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6, yeye amedhamiria kuifaharisha Dodoma pia katika sekta ya maji. Miaka mitatu akiwa hajaingia madarakani, upatikanaji wa maji ulikuwa chini. Kwa mfano tu urahisi, upatikanaji wa maji vijijini ulikuwa 53% kwa mkoa mzima, lakini sasa hivi tunapoongea upatikanaji wa maji vijijini 66%, ambapo kuna ongezeko la 13%. Lakini ukija mijini, na sisi mimi kama mkoa nikisema mijini ni pamoja na Dodoma jiji na Kondoa mji na maeneo mengine, tulikuwa na upatikanaji wa 66%, lakini sasa hivi upatikanaji ni 92% ya upatikanaji wa maji mijini. Kwa hiyo unaweza ukaona ongezeko hilo ni kubwa sana, ambalo limewapa furaha wananchi wa Dodoma kupata huduma ya maji. Sasa wengi wanauliza mbona tuna mgao? Tukisema upatikanaji, hata kupata kwa mgao nayo ni hatua kubwa kama ulikuwa upati kabisa hata huo mgao mwanzoni.
Ni kupata.
Kwa hiyo kuna hatua kubwa imepigwa, na sisi kwa vijijini tunavyo vijiji 564 na kati ya hivyo vijiji 423 vyote vimefikiwa na maji na vinabaki vijiji 141. Kati ya 141 ni vijiji 36 tu ndio havina miradi, vingine vyote vina miradi mbalimbali ambayo inaenda kukamilika ndani ya miaka hii moja na nusu hivi uliobaki kukamilisha hii miaka 5 ya awamu hii. Kwa hiyo tunaona kwa upande wa maji, hii lugha yako nimeipenda. Maanake ukisema mwa, maanake maji yanatosheleza.
Mwa, mwa, mwa.
Yako mwa mwa mwa. Sasa hivi tuna miradi kama takribani 80 pia inaendelea katika maeneo mbalimbali.
Okay.
Katika miaka hii mitatu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa bilioni 136.9 bilioni kwa ajili ya huduma za maji, maji vijijini na maji mijini. Kwa hiyo fedha hizi zimekuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya upatikanaji wa maji kwa sekta, kwa mji au mkoa wa Dodoma. Na wote ni mashahidi, kulikuwa na mgao, lakini ule mgao sasa hivi umeimarika sana.
Ndio.
Zamani ulikuwa unapata mgao kwa muda mrefu, sasa hivi ni wa uhakika, kama ni kila baada ya siku mbili una uhakika baada ya siku mbili utapata maji. Lakini vijijini kule nakopatikana wenyewe ni mwa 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 kweli kweli, hata ule mgao hakuna.
Hakuna.
Kwa hiyo kwa kweli nasema Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hongera sana na asante sana.
Sawa, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunafahamu kwamba kutokana na hali ya kijiografia ya Dodoma, serikali iliamua kuleta maji hapa ya uhakika kutoka Ziwa Victoria.
Kwa faida ya mtazamaji, mradi huu au mpango huu sasa umefikia wapi na Wanadodoma watarajie nini?
Huo ni mpango mmoja, lakini labda tu niseme kwa faida ya wananchi wa Dodoma. Dodoma ina mipango mingi ya maji. Hii mingi ambayo nimeisema sasa ni mipango ya muda mfupi ya kufanya Dodoma waendelee kupata maji. Na kwa uhakika labda niseme kuwa hii yote haijatokea kwa bahati mbaya. Maji Dodoma yalivyokuwa yamepangiliwa, hasa Dodoma mji, ilikuwa maji yatosheleze mpaka 2030 kwa idadi ya watu waliokuwa kuwepo. Lakini huu upungufu ulikuja kujitokeza baada ya makao makuu sasa kuanza kufanya kazi yake tangu 2017 ulipohamia, ongezeko la watu lilikuwa kubwa, ndilo lililopelekea huu upungufu tunaouona. Lakini serikali haraka sana imeendelea kujipanga kuendana na kasi la ongezeko la watu katika mji na mkoa wa Dodoma. Hivi tunavyoongea miradi ya visima, tunavyoongea ni miradi ya muda mfupi kwa kweli, ili kufanya Wadodoma waendelee kuishi kwa furaha. Lakini iko miradi ya muda wa kati ambapo tunafahamu kuna mpango wa kujenga bwawa kubwa, bwawa la Farkwa. Nayo furaha kusema kuwa wizara yetu ya maji inafanya kazi nzuri. Sasa hivi tunapoongea wako kwenye hatua za upatikanaji wa mkandarasi, na natuahidi by mwezi wa 12 mwaka huu huenda akawa amepatikana, na mwaka kesho akaanza ujenzi wa bwawa lile ambalo tunajua pia likishakamilika litaweza kuhudumia maji katika wilaya za Bahi upande fulani, Chemba na jiji la Dodoma litapata maji, tunategemea hata kwa 100%. Mpango huo ni wa muda wa kati, lakini tunao mpango wa muda mrefu ambao ndio unausema sasa wa Ziwa Victoria. Tunampongeza pia Mheshimiwa Rais na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapoongea sasa maji nasema yamepita Nzega yako Igunga, yanaendelea kuja. Kwa hiyo mpango huu wa kuleta maji Ziwa Victoria ndio mpango sasa wa muda mrefu na uhakika zaidi kuhakikisha mkoa wa Dodoma na wananchi wa Dodoma wanapata maji 100% mwaka mzima. Kwa hiyo wana Dodoma wafurahi, ni jambo la muda tu, lakini katika jambo la muda bado juhudi hizi zinaendelea, wataendelea kupata maji wakifurahi. Tulikuwa tunangoja upatikanaji wa maji toka Ziwa Victoria. Lakini unajua kuwa iko mipango ya maji nasema ya vijiji miji 28.
Visima 128.
Na sisi katika miji 28 Dodoma pia imebahatika, wilaya ya Chemba ina mradi unaendelea ukiwa ni kati ya ile miji 28, lakini wilaya ya Chamwino pia una mradi unaendelea, ambayo miradi hii pia itawezesha Chemba na Chamwino kupata maji katika maeneo yote ya miji hiyo katika wilaya husika. Tunaendelea kushukuru, lakini pia sisi tunayo miradi ya vijijini. Unajua katika majimbo Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi katika majimbo ilikuwa na upatikanaji wa maji. Viko vijiji vinaendelea pia kupelekea huduma ya maji kupitia visima kwa mpango huo wa maji kwenye majimbo. Kwa hiyo dhamira ya maji mwa mmekuja nao ya kumtua mama ndoo kichwani, Dodoma tunaiona halisi na si hadithi.
Sawa, kwa kuhitimisha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nini ambacho unaweza kuambia Wanadodoma hususan kwenye swala hili la jitihada ambazo zinafanyika na Mheshimiwa Rais na wanyie wasaidizi wake kuhakikisha kwamba maji yanapatikana?
Wana Dodoma, mmesikia taarifa hii ambayo tumeitoa kuwa maji yanapatikana kila mahali, kunafikika na maji, haijalishi ni kwa zamu, kwa mgao au vyovyote, lakini maji yanapatikana. Na kama ambavyo umeona mipango ya serikali yetu kupitia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha Wanadodoma wanapata maji masaa yote kwa mipango hiyo ambayo nimeieleza. Tuwaombe tu ustahimilivu mdogo, ile fashion ya kuweka madumu kwenye nyumba si muda mrefu itaisha, na nyumba zetu zitapata nafasi nzuri sasa ya kutoa madumu, kwa sababu maji yatakuwa yanatoka bombani masaa 24.